Mkubwa
Umesikia madai ya mwekezaji?
natambua na tulishawasiliana naye kwamba kwa sasa tutaendelea kuyashughulikia.
Mawasiliano yapo lakini hamumlipi. Na huyo mwekezaji mzawa, je, wa nje mnamlipa lini?
Tulishakaa naye last week.
Achana tulishakaa naye, hayo ya kushakaa naye, mshakaa naye mpaka analileta hapa ni tatizo. Si ndio mwenyekiti? Mpaka huyu mwekezaji analeta, yaani tuachane na uheshimiwa wake. Maana huyu ndio mheshimiwa, halafu mwekezaji anacheleweshwa hivi. Je, mwekezaji wa kawaida tukawa Mwalimu Gumba mimi ambaye sina jina inakuwaje? Yaani ukiona mpaka analileta huku, yaani huko ndani huko mshashindwana. Ndio maana mpaka analileta kwetu. Si mheshimiwa diwani, si ndio anafanya maamuzi kwenye kamati ya fedha, kwenye halmashauri, na ni mwenyekiti wa kamati na bado hajalipwa.
Mheshimiwa Diwani na ni mwenyekiti wa kamati. Ndio.
Maana amelileta kwetu, huwezi kusema kama jambo la kawaida. Najua angekuwa mtu wa kawaida tungesema sawa, tukasikiliza hayo yote, lakini yeye ni sehemu ya halmashauri, sehemu wafanya maamuzi, na bado hajalipwa. Amesema muda mrefu amelalamika, ameleta kwetu. Sio jambo la kawaida. Yaani kama kiongozi wa kawaida lazima ujue hili sio jambo la kawaida. Mheshimiwa Rais anatengeneza mazingira rafiki ya kibiashara hapa nchini. Lakini hakuna mwekezaji wa nje anayeweza kuja nchini kabla hajaona mwekezaji wa ndani amenufaika vipi. Yaani wawekezaji wa ndani akinufaika ndio unawavutia wale wanasema ah, pale kumbe kuna fursa pale ya kutengeneza hela, ndio anakuja. Kwa hiyo akiona wa ndani ananyanyasika, si ana madai halipwi, anajua kama huyu wa ndani yuko hivi, mimi wa nje. Lakini kama hawa hatuwezi kuwahudumia vizuri wa ndani, yaani wakasema wao wenyewe wakaanza kulalamika, jua kwamba wa nje ndio wanasogea mbali, wanasema ah, Tanzania sio mahali salama kuweka biashara. Kumbe sisi wenyewe hatukuwapa kipaumbele. Kwani nidhani watu wa halmashauri mngejua huyu ni muhimu zaidi, ingawa wote ni muhimu, lakini huyu ni muhimu zaidi, kwa sababu angeweza kuwekeza mahali popote. Kwa hiyo kuwekeza hapa, sababu anajua ni nyumbani, katengeneza ajira, katengeneza uchumi, mlipeni hela yake. Sasa hapa tuzungumze lini mnamlipa. Yaani tumalize hapa, mimi nije nifuatilie tu, mwenyekiti na upo, lini mtamlipa huyo hela yake? Kama mnakubali madai ni halali, lini mtamlipa?
Nafikiri hili sasa liko kwa sababu bahati nzuri tulishakaa mezani, meza pamoja, na nishawapa maelekezo namna ya kuihandle. Sasa wanavyochelewesha sasa ni shida iko ndani kwao.
Mkurugenzi, lini mtamlipa?
Mkuu, tunaomba atusubiri tufanye reallocation baada ya mwezi wa 12.
Lini mtamlipa? Eh?
Tukifanya reallocation mwezi wa 12 tutamlipa.
Kwa maana yake ilikuwa haiko kutoka kwenye bajeti.
Ndio.
Sasa mlikuwa mnasema vikao vyote mlikuwa mnakaa huko kwa nini kwa nyuma? Yaani maana kama haipo kwenye bajeti, maana yake hata mpango wa kumlipa mlikuwa hamna. Ndio maana kama msubiri allocation. Peni ya milioni 27 kwa halmashauri ya Mbozi. Mnasubiri ile allocation milioni 27 ukiambia 100.
Ni vifungu tu mkuu, tutamlipa.
Eh? Basi ndio nataka tujue hiyo reallocation mfanye lini mnamlipa? Mmesema Disemba, mwanzoni, mwishoni, katikati.
Desemba tunafanya. Desemba tunafanya na maana kumlipa sasa itakuwa lazima itakuwa ni mwezi wa kwanza kwa sababu vile
Mwezi wa kwanza katikati, mwanzoni, mwishoni.
katikati.
Tarehe 15 atakuwa amekulipa mwezi wa kwanza.
Nashukuru.
Si ndio? Kama tarehe hiyo haijakulipa niletee kwa nani? Si ndio?
Nashukuru sana. Nashukuru.
Naitwa Mheshimiwa Tinson Nzunda, diwani wa kata ya Nyimbili, lakini mkurugenzi wa kampuni ya Lima Kwanza na Lima Limited, ambaye nilipeleka miche, niliwapa miche halmashauri ya wilaya ya Mbozi toka mwaka 2017 kwa ajili ya wao kupanda katika mashule ili kupunguza utapiamlo na pia kuboresha lishe za wanafunzi. Lakini niliahidiwa kwamba wangeendelea kufanya utaratibu wa malipo toka mwaka 2017 hadi hivi sasa hawajafanya hivyo. Miche ilikuwa miche 11,000 na ambayo ilikuwa na thamani ya milioni 27 kama na laki tano, kwa sababu kila mche nilikuwa nauza shilingi 2,500. Walikuwa wanasema taratibu za manunuzi zilikiukwa, kwa hiyo ndio hicho kilichokuwa inakwamisha, lakini mimi nilikuwa sioni kama nina wajibu huo, kwa kuwa wao waliniomba ni supply, kwa kuwa walikuwa hawana mali pengine popote pa kuipata, mimi nikafanya hivyo kwa ajili ya kusaidia halmashauri yangu.